Wakati huu hapa na muda huu hapa ninakwenda kukuletea ushuhuda. Haleluya! Haleluya! Ninakwenda kukuletea matendo makuu aliyoyatenda mfalme chini ya jua katikati ya wanadamu na kuwaweka huru. Amen, haleluya. Ninaomba usikilize kwa makini. Hii ndio ratiba iliyotoka katika ufalme, inaongozwa na Roho mwenyewe.
Kwa majina naitwa Kisa Kalai, naishi Kirumba. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia. Napenda kumshukuru Mungu na kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa matendo makuu aliyonifanyia. Tulikuwa tuna harusi wiki iliyopita, ilikuwa siku ya Alhamisi. Tunawashukuru wageni wote waliokuwa pamoja nasi. Tunamshukuru pia na Mfalme Zumaridi kuwa pamoja nasi na familia yetu kwa ujumla. Lakini pia tunawashukuru, ninamshukuru binti mmoja anaitwa Janeti, namshukuru sana, tulikuwa tunamuita mama mchungaji. Tunamshukuru pia na kijana mmoja Elia, kitu kama vile. Sasa jana asubuhi niliamka asubuhi ghafla, nikasema kwamba ngoja ni kulikuwa kuna dadangu anasafiri asubuhi, nikaona kama vile amechelewa. Nikasema mbona huyu mtu amechelewa? Nikaamka nikaangalia mizigo yake, lakini kumbe alikuwa ameshaondoka. Akaniamsha mimi, lakini sikuwa nimeamka. Lakini baadaye nikarudi kulala. Nilivyoamka nikashangaa, mbona mkono wangu haufanyi kazi? Nikasema haiwezekani. Nikasema jamani, mbona hivi nafanya hivi mkono umeanguka kabisa. Nikasema haiwezekani. Nikasema huu mkono sio wa kwangu, shetani hauwezi. Nikasema Zumaridi, fanya kitu kwangu. Nikasema haiwezekani. Nikatoka nikaenda kwa shangazi zangu, nikawaambia kina anti, angalia mkono wangu umeanguka. Wasema umeanguka na nini? Nikasema sijui. Akasema haiwezekani. Nikasema hapana. Wakaendelea pale, nikasema kila mtu kwa imani yake aniombee kuhusu mkono wangu. Huu sio mkono wangu, mkono wangu haiwezekani uparalyze hivi hivi tu. Akasema anti, tulia. Nikasema nimetulia, nasubiri kupokea. Basi kitu kama vile kikaniambia, mbona umemwacha mtumishi wa Mungu chumbani? Umemwacha mtumishi wa Zumaridi chumbani. Nikatoka nikaenda chumbani kwa mtumishi wa Zumaridi, nikamwambia Mama Aneti, Neema mdogo wangu, amka, angalia mkono wangu, mapambano yameanza. Akaniuliza mapambano gani tena? Nikamwambia wewe amka nifuate. Akaja akaniambia kuna nini? Nikamwambia angalia, huu sio mkono wangu, huu ni mkono wa mtu mwingine. Mimi namwambia Zumaridi anirudishie mkono wangu sasa hivi. Nikaendelea kusema Zumaridi, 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 na kuita baba Zumaridi nisaidie, haiwezekani nife niache familia yangu. Zumaridi fanya kitu kwa ajili yangu. Nikasema haiwezekani. Neema akaniambia sasa tulia, kuna nguvu nyingine inaingia kwako. Nikasema amina, napokea. Akafanya maombi yake pale, akasali, akaomba, akaomba kwa jinsi ya peke yake. Baadaye watu wote wakamsikiliza, akasali, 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 akasema tulia. Akatoka akaondoka na watumishi wenzake, wakaenda chumba kingine, wakamlilia Mungu, wakamlilia Zumaridi, wakamuomba, wakamuomba wanavyoweza. Baadaye nikasikia kama vile vitu vinaingia, nikasema asante Zumaridi, unaanza kunirekebishia mkono wangu. Nikasema kwa kweli sasa nimeanza. Wakaniambia jaribu, nikawa nikijaribu hivi siwezi kabisa, yani ni mtu ambaye yani mkono haupo kabisa, yani haupo. Nikasema hapana, napokea, sihitaji kulia hata chozi langu moja kumpa shetani utukufu. Basi nikaendelea kutumaini, nikaendelea kupokea, nikaendelea kupokea. Akaniambia Mama Aneti, tulia hivyo hivyo, usifanye, usiogope wala usifanye kitu chochote, tulia hivyo hivyo. Nikamwambia na mtumishi wa Mungu napokea. Basi tukaendelea kusubiri, tukakaa pale tukiendelea kuomba, Nikaendelea kuomba pale, baadaye nikaendelea kusikia nguvu nyingine inaingia inaingia inaingia. Basi nikaendelea, wakasema basi sasa wewe pumzika. Nikasema hapana, siwezi kupumzika, ninahitaji kufanya mazoezi kwa ajili ya huu mkono. Huu mkono ulikuwa sio wa kwangu, huu mkono ni wa kwangu, sasa umerejeshwa mkono wangu. Akasema amina. Basi nikaendelea kufanya shughuli zangu, nimefanya shughuli zangu, baadaye nikapata usingizi wa ghafla, nikalala nikapumzika. Baadaye jioni wageni wakaendelea kufika, sababu tulikuwa bado tuna wageni wengi, wakawepo pale nyumbani. Sasa leo asubuhi wakaniuliza vipi? Nikaambia mimi si jambo. Kweli? Nikaambia unaweza kutusindikiza stendi? Nikaambia ndio naweza. Basi nikasema twende. Tukaondoka, nikafika stendi, nikasema hapana, siwezi kupita katika hekalu la Bwana sijamwambia kitu chochote. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Jamani, Zumaridi anatenda. Jamani, Zumaridi anatenda. Mkono wangu ulikuwa haupo. Mkono wangu ulikuwa haupo, huo mkono wangu. Ninamrudishia Mungu. DJ, naomba ume kumsifu Mungu. Amen. Hapa. Yes. Umerudi. Yaani ninasikia nguvu pote. Kwa siwezi na nilikuwa yaani unaenda hivi kama ni mtu ambaye ni mgonjwa kabisa. Yaani yule sasa inakuwa sasa nilikuwa naanza kufanya hivi. Yaani ndani kama ya masaa mawili. Yaani hivi kabisa haufanyi kazi, hauna mawasiliano yoyote. Na sasa hivi upo una mawasiliano kabisa.
Maana niko salama, mimi niko salama, neno lake limeniponya, Zumaridi Mungu wake. Nilikimbia nikatafuta, nikalia, Mungu uko wapi? Nilitembea nikamezwa nayo dunia, roho yangu, matendo yangu, maisha yangu, ujira wangu, amevibeba, kaviinua, kavifinyanga.
Kule kuna vitu ambavyo niliacha kwa ajili ya kumwambia Anete atakuja navyo Ikulu. Kwa hiyo hiyo ni shukrani yangu kwa wanakanisa wote, kwa wazee wote wa kanisa, nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Kwa wale wote ambao tulikuwa karibu siku ile ya Alhamisi, nawashukuru sana, asanteni sana. Ndugu zangu wote kwa pamoja, ninawashukuru ndugu zangu wote mliofika hekaluni mwa Mfalme Zumaridi, ninawashukuru sana. Jamani, msikate tamaa, Zumaridi anatenda. Acheni kukatishwa tamaa.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.